Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Matumaini ya Yanga ya kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika yameingia doa kubwa baada ya kupoteza mchezo wake wa kwanza nyumbani katika hatua ya mtoano jana Jumapili. Lakini kwa upande wa kocha msaidizi wa Yanga Noel Mwandila amesema bado wana matumaini ya kufuzu. Lakini kupitia Global Sport ya Global TV Online leo nimekuandalia posti za msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara baada ya matokeo ya Yanga dhidi ya Pyramids kutoka nchini Misri. Posti ya kwanza ambayo amemposti msemaji wa klabu ya Yanga namzungumzia Antonio Nugaz Haji Manara, na akaandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: Sasa shehe wangu, hii clean sheet hapo imefata nini? Au sio hii tuijuayo sisi? Akaeka kiemoji cha kucheka. Msemaji kasema unapuyanga bana, au ndio kusema kwenyewe huko? Alafu point 3 azipo katika steji hii hadi makundi bro wangu. Kidogo kidogo tu utaelewa tu. Na nimeshakupa ofa ya kukupa elimu hii bure. Muhimu uje na chaki na ubao. Hiyo ndio posti ya kwanza ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara baada ya matokeo ya Yanga dhidi ya Pyramids. Posti nyingine akaposti video ambayo inamuonyesha yeye mwenyewe akiongea kuhusiana na kocha Mwinyi Zahera, na akaandika hivi: huwezi kuwaongopea watu siku zote, utawaongopea watu katika kipindi fulani tu. Huyu aliwaongopea sana Gongowazi, eti Simba inabebwa, na nikatabiri anguko lake pale Jangwani. Sasa yameanza kutimia. Ni mjanja mjanja tu na anatumia udhaifu wao wa kiuchumi kuwahangaisha, ila soon fedhea inakuja. Posti hiyo inahusiana na baada ya mchezo wa jana kutokea matokeo ya katoka 1-2, Yanga wamefunga goli moja ambalo limefungwa na Papi Kabamba Tshishimbi na Pyramid kufunga magoli mawili. Mashabiki wa Yanga wakashindwa kuvumilia na kuanza kumrushia kocha Mwinyi Zahera chupa. Posti hiyo hapo ambayo inahusiana na kocha Mwinyi Zahera. Posti ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Na posti nyingine ambayo ameposti, posti ya tatu ikimuonyesha shabiki wa Yanga akiwa anacheza mziki. Haji Manara akaandika hivi: hivi watazika huku huku Mwanza au wanaileta pale kwa mfuga vyura? Ila marehemu kafa kinduza sana laini. Hayo ndo maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Posti nyingine ambayo ameposti akiwa katika ndege na akiwa na shabiki wa Yanga akaandika hivi: nipo angani ninarudi na wanayanga wanatamani wanimeze, dua zenu wasije kuiletea tabu ndege ya baba. Posti nyingine ya tano ambayo inaonyesha watu wenye asili ya Kiarabu akaandika hivi msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara: tunamalizia kuswali zuhuli hapa kisha tukajilie vyetu. Posti nyingine ambayo amemposti mjumbe wa kamati ya uhamasishaji wa Yanga, namzungumzia Jimmy Kindoki, video ambayo inaonyesha Jimmy Kindoki akiwa anakataza msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara asiweze kuingia uwanjani, uwanja wa CCM Kirumba ambapo mechi ya Yanga dhidi ya Pyramids ilifanyika. Haji Manara akaposti video hiyo hapo na kuandika hivi: wewe poyoyo usinitishe, nani kakupa haki ya kunichagulia pa kwenda? Halafu hawa gongowazi wameunda kikundi cha wauni, kazi yao kuhangaika na mimi tu. Waambieni napata ugali na sato hapa Villa Park na baadaye nasogea Kirumba. Kama kuna juha hajitaki anisogelee kama sibadilishi jina Ndegelesi. Kwanza AK47 yangu sijaitumia siku nyingi sana. Hayo ndo maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Katika mchezo wa jana, Yanga ilionekana kucheza mpira wa taratibu, ikawa inaruhusu kushambuliwa mara nyingi na hata kabla haijafungwa. Wengi waliona bao ni lazima litaingia kwa kuwa walikuwa wanashambuliwa sana. Yanga baada ya kupigwa bao la pili walifanya mabadiliko ya haraka, walianza kumtoa Feisal Salum Fei Toto dakika ya 68 na nafasi yake kuchukuliwa na Juma Balinya, kisha dakika ya 3 baadaye Mrisho Ngassa alimpisha Deus Kaseke. Mabadiliko hayo yalionekana kuineemesha Yanga, kwani wachezaji walioingia walionekana kufufua kasi ya mashambulizi ya Yanga. Kuingia kwa Balinya na Kaseke kulionekana kuituliza pia safu ya kiungo ya Yanga na mambo yalikuwa mazuri dakika ya 87 baada ya Tshishimbi kuifungia Yanga bao akipokea pasi ya Kaseke ndani ya 18 na kumchambua kipa wa Pyramids. Dakika ya 92 Yondani alizawadiwa kadi ya pili Ya njano, hivyo kutolewa nje wakati Yanga wakitafuta bao la kusawazisha baada ya kumchapa mchezaji wa Pyramids buti la makusudi. Hivyo beki huyo ataukosa mchezo unaofuata ambao Yanga inatakiwa ishinde. Kukosekana kwake kutasababisha pengo kubwa katika safu ya ulinzi ya Yanga. Hata hivyo, kutakuwa na matumaini kwa Lamine Moro atarejea dimbani. Yanga iliwakilishwa na Shikalo Juma Abduli, Ali Sonso, Ali Ali, Kelvin Yondani, Feisal Salum, Fei Toto, Abdulaziz Makame, Mapinduzi Balama, Papy Kabamba Tshishimbi, Sadney Urikhob na Mrisho Ngassa. Baada ya mchezo huo, mashabiki wa Yanga walirushia chupa za maji waamuzi, ikabidi polisi waingilie kati na kuwakinga waamuzi hao. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.